Tena hiyo siku itakuwa ni siku ya kumbukumbu.
Uzababera umunsi w'icibutso. Muze muwugire umunsi mukuru wanje jewe Uhoraho.
Muifanye sikukuu yangu mimi wa milele.
Uko ibihe vy'urunganwe rwanyu bizogenda bikurikirana,
Gisi nyakati za generation zenu zitaenda zinafatana,
muze mwame mugira mukuru bibe icagezwe c'inahava.
muwe mnafanya hiyo sikukuu iwe siku yenye haitatoka.
Alors mu Bisirayeli ntibawugira umunsi mukuru,
Sasa mu Waisraeli hawakukuwa wanafanya sikukuu kwa sababu walikuwa na kiu cha soda.
kubera ko bari banyotewe ifanta. Bawugira umunsi mukuru kubera ko bibutse icyo Imana yabakoreye,
Walikuwa wanaifanya sikukuu kwa sababu walikuwa wanakumbuka chenye Mungu aliwatendea,
kubera ko bibutse icyo Imana yagize ku buzima bwabo.
kwa sababu walikuwa wanakumbuka chenye Mungu alifanya kwa maisha yao.
Ushoboye nawe kuba ufise umunsi mukuru wawe.
Unaweza kuwa na wewe una sikukuu yako.
Taifa afise umunsi mukuru
Taifa na sikukuu
w'igihe yaje ngaha mu masengesho y'iminsi 3,
ya wakati alikuja hapa maombi ya siku 3, anafungwa na droge.
aboshwe na drogue, aboshwe na drogue, adashoboye kwihanganira drogue umunsi umwe.
Alikuwa anafungwa na droge. Hakukuwa anaweza kuvumilia siku moja bila kuvuta droge.
Ageze ngaha mu masengesho arasenga, aca aragenda kugira ngo arangize drogue ya nyuma.
Lakini wakati alifika hapa maombi, akaomba, akafika naenda ili amalize droge ya mwisho.
Muri iryo joro Imana iramureka gato, baca bamufatira kwirigara, baramukubita kuva saa 4 z'ijoro kugeza saa ngapi?
Mwa hiyo usiku Mungu akamwacha kidogo, wakamkamatia kuligara, wakampiga toka saa 4 ya usiku
Saa 4 kugeza saa 7.
mpaka saa 7.
Turashimiye Imana cyane.
Unashukuru Mungu sana.
Baramukubita amasaha 3.
Wakampiga masaa 3.
Yambwiye ngo sengle yiwe yasigaranye akagozi ko mu izosi gusa,
Aliniambia kama sengre yake ilibakianaga na kakamba kamshingo tu.
ipantaro nayo ihinduka kaboka.
Pantalon yake kageuka kaboka.
Baramukubita bihagije.
Wakampiga vya kutosha.
Muri iryo joro arabwira Imana, sinzosubira kunywa drogue.
Mwa hiyo usiku akaambia Mungu, sitaongeza kunywa droge.
Mu gitondo azindukira mu masengesho, afise Pasika yiwe.
Asubuhi akaamkia maombi. Iko na Pasaka yake.
Nibaza ko mutangiye gutahura.
Nadhani kama mnaanza kuelewa.
Alors Pasika rusangi ndaza kwishikako, ariko Abisirayeli ntibagira umunsi mukuru kubera ko bakeneye inyama.
Pasika ya sote taifika eko. Lakini Waisraeli hawakukuwa wanafanya sikukuu kwa sababu wanahitaji nyama.
Bagira iminsi mikuru kubera ko bibuka yuko igihe kimwe barabaja,
Walikuwa wanafanya sikukuu kwa sababu wanakumbuka kwa kuwa nyakati umoja walikuwa watumishi huko, wakatoka mwa huo utumishi wakafika wanaenda kuwa uhuru.
bagaca basohoka mu buja, baca bagenda mu mwitekero. Icompa Pasika ikaba ibikwibutsa aho wavuye, ikakomeza aho ugeze.
Chenye kinaweza kanipatia Pasaka ikukumbusha penye unatoka na ikukubalisha na penye unafika.
Kubera abantu badafise inyigisho, uyu mwanya abariko baraserebra Pasika benshi
Kwa sababu watu wenye hawana masomo, huyu muda wenye wako wana celebrate Pasaka wengi wamerewa na mavideo wako wanayapigana.
baborewe n'ibidaje bariko barabikubitana. Ukaca wibaza anezererwa ko yavuye hehe, ko mbona ariko arinjira habi kuruta aho yaraye.
Unafuna jua sasa anafurahi kwa sababu ametoka wapi, mbona niko naona iko naingia pabaya zaidi ya penye alikuwa.
Iki nico kintu kiteye imbabazi.
Hicho ndo chenye kinatutia huruma.
Ariko araserebra Pasika, Pasika nziza, Pasika nziza, Pasika nziza, hama uri ku ruhande pa,
Yuko na celebrate Pasaka, anakunywa Pasaka nzuri, Pasaka nzuri, alafu wa pembeni anampiga vinde.
ukaca wibaza uyu niwe ariko araserebra Pasika.
Unafuna unajiwazia huyu ndio na celebrate Pasaka.
Tugasanga ubumenyi bwabaye buke,
Tunafuata kukutana ujuzi ulikuwa mdogo.
abantu banje barahona kubera ukutamenya.
Watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa.
Itariki 21 z'ukwezi kw'icenda,
Tarehe 21 za mwezi wa 9, usiku wenye Mungu amenitembelea ndotoni, akafika ananipatia wokovu.
ijoro Imana yangendeye mu ndoto ikacima agakiza, ni Pasaka yanje ntazokwigera nibagira mu izina rya Yesu.
Ni Pasaka yangu ya sitakufa na sahau kwa jina la Yesu.
Kuko Pasika ni passage,
Kwa sababu Pasaka ni kuvuka.
pasa ni passage, uva ahantu ukaja ahandi.
Pasaka ni kuvuka. Unatoka fasi unaenda pengine.
Ndatuye yuko uno munsi Imana igiye kuguha Pasika yawe mu izina rya Yesu Kristo yapfuye akazuka.
Na akili kama leo Mungu anaenda kupatia Pasaka yako kwa jina la Yesu Kristo.
Wari uzi yuko mariage y'umuntu ari Pasika?
Ulikuwa unajua kwamba mariage ya mtu ni Pasaka?
Kuko ikintu ngomba ko mutahura, turacyari kuri mo pasa.
Kwa sababu kitu cha nataka muelewe, tungali kwa neno Pasaka.
Pasika ni pasa, pasa bisigura passage.
Pasaka ni Pasaka. Pasaka inamaanisha kuvuka.
Asohose mu bukumi yinjiye kuba umudamu,
Anatoka muubinti anaingia kuwa mama, anavuka.
arajabutse. Nagomba kwanza dutahure icyo bisigura.
Nilikuwa nataka sasa tuelewe kwanza tafsiri yake.
Mu mwaka uza niwajya umuceri,
Alafu mwaka ujao ukikula wali
wibuke ko imiceri wamwifungura buri munsi n'igihe atapasika iriho.
ukumbuke kama na wali unaokula kila siku hata kama Kuna Pasaka.
Ariko ugira icyo Imana yabwiye Abisirayeli.
Lakini ufanye chenye Mungu aliambia Waisraeli.
Muzogire umunsi mukuru.
Eti muifanye sikukuu.
Apana kubera ko mukeneye gufungura.
Hapana kwa sababu mnahitaji kula.
Mugire umunsi mukuru kubera ko mwibuka aho nabakuye.
Mufanye sikukuu kwa sababu mnakumbuka kwenye nimewatoa.
Nimba utaragira aho uva,
Kama haujakuwa penye unatoka,
senga uveyo kugira ngo uzogire umunsi mukuru wo kujabuka mu izina rya
omba utoke kwa ili ukuage na sikukuu ya kuvuka kwa jina la Yesu.
Cyo gituma rero muri uno mwanya,
Ndio maana sasa kwa hiyo muda,
abandi na karyo keza ko kuboregwa,
wengine ni nafasi nzuri ya kulewa,
abandi na karyo keza ko gutanga amarandevu kubera ko hariyo congé mu gihugu.
wengine nafasi nzuri ya kutoa marandevu kwa sababu pako kaunje mwinchi.
Amosozi akanca mu maso.
Machozi amepita machoni.
Ndiko ndabona abantu bariko baserebra umunsi bitirira umwami wanje kandi batari kumwe n'umwami wanje.
Niko naona watu wako wanaselebrate siku yenye wanaitiwa mfalme wangu na tena hawako pamoja na mfalme.
Ikintu cya mbere wabura mu madepo ubu ni biye?
Kitu cha kwanza cha unakosa madepo, unakosa Primus.
Umunsi wa celebration wa Yesu yazutse.
Siku ya celebration Yesu alifufuka.
Ukubura ubumenyi nivyo vyisha biwacu.
Kukosa maarifa ndio vimeua ya kwetu.
Mama wanje yarapfuye.
Mama yangu alikufa.
Papa wanje yarapfuye.
Baba yangu akakufa.
Bangurira impuzu za Pasika ibihe byose.
Balikuwa wananiuzia nguo za Pasaka nyakati zote.
Ariko maze gukizwa, Imana irabanyereka bose mu muriro.
Lakini wakati niliokoka, Mungu akawanionyesha wote motoni.
Wogira ngo natwenze ko aribo bakunzi nari mfise.
Bwana, nadhani kama nimecheka kwa sababu ndio wapenzi nilikuwa nao.
Nararize amasaha menshi.
Nililia masaa mengi.
Ariko inyuma yo kurira amasaha nk'atatu,
Lakini nyuma ya kulia masaa matatu, nikaambia Mungu,
ndabwira Imana, waramaze kumbwira mvuga ubutumwa bwiza ndabizi.
ushaniambia nihubirie watu najua.
Amarira yanje ntacyo yobafasha ubu.
Machozi yangu hayawezi kawasaidia kitu hivi.
Ariko ndagusavye, aho uzondungikaho uzohora uzana abangana na papa wanje na mama wanje,
Lakini nakuomba penye utanitumana pote, ukuna niletee wenye wako sana baba yangu na mama yangu, ili nikiona mmoja mwenye naokoka
kugira ngo ninabona umwe akijijwe ngira umunezero kuko uzoba uri kurangirira neza.
niwe na furaha kwa sababu utakuwa unanifanyia vizuri.
Nico gituma abantu babona ntarambirwa gukora ibikorane.
Ndio maana unaona sikati tamaa kufanya mikutano.
Kandi igihe umuntu akijijwe mu gikorane,
Tena wakati mtu anaokoka mkutano,
barabizi abo tujana niwo mwanya wa celebration ku buzima bwanjye.
wanajua wenye tunaendaga pamoja ndio muda wa celebration kwa maisha yangu.
Kuko ndamenya ico ntashoboye kubwira papa wanje na mama wanje.
Kwa sababu najua che sikuweza kuambia baba yangu na mama yangu.
Imana irampaye akaryo ko kubwira abandi bangana na papa wanje na mama wanje.
Mungu ananipatia nafasi ya kuambia wengine wako sawa na baba yangu na mama yangu.
Ariko wibuke, nibo bangurira impuzu za Pasika.
Lakini ukumbuke, ewe ndio ulikuwa unaniuzia nguo za Pasaka.
Nibo bangurira impuzu za Pasika.
Ndio ulikuwa unaniuzia nguo za Pasaka.
Kumbe baramfasha guselebra umunsi mukuru w'Imana batazi.
Kumbe ulikuwa unanisaidia kucelebrate sikukuu wa Mungu mwenye hawajui.
Mfise ubwoba muri ino generation.
Niko na uoga mwa hii generation.
Sinsange narahagaze imbere y'abantu ntababwiye ukuri ko.
Nisikuti nimesimamaga mbele ya watu sikuambia ukweli wote.
Imana ibwira Abisirayeli, uku kwezi kuzoba imfura y'ayandi mezi yose,
Mungu akaambia Waisraeli, eti huyu mwezi utakuwa mwezi wa kwanza wa miezi yote.
ngo muzore mugira umunsi mukuru.
Eti muwe mnafanya sikukuu.
Apana kubera ko mukumbuye umuceri, ariko kubera ko mukumbuye jewe Uhoraho nabakuye mu gihugu ca Egiputa.
Hapana kwa sababu mnakumbuka wali, lakini kwa sababu mnakumbuka mimi wa milele nimewatoa Mwejipti.
Mbariza abagenza bariko barahimbaza Pasika,
Niulize sasa wenzako wako
bahimbaza iki?
wanaabudu nini?
Bandanye.
Endelea.
Le positif et le négatif.
Le positif et le négatif.
Turacyari muri côté positif.
Tungali mkote positif.
Alors tugeze kuri twebwe abakristo.
Sasa tunafika kwa sisi sasa wa Kristo.
Kuri twebwe abakristo, kubera ko Kristo Yesu yavukiye muri Israel.
Kwa sisi wa Kristo, kwa sababu ya Kristo Yesu alizaliwa Muisraeli.
Ama Kristo Yesu ni ligne ya Abraham, muzukuru wa Yakobo, umuzukuru wa Israel, mu muryango wa Yuda, akaba ariwo Yesu yavukiye.
Alafu Kristo Yesu ni linye ya Abraham, mjukuu wa Yakobo, mjukuu wa Israeli, mfamilia ya Yuda. Hapo sasa ndo Yesu amezaliwa.
Biciye kuri Yosefu, biciye no kuri Mariya, berekana cyane yuko ari isano yuko baturuka ku muryango wa Yuda,
Kupita sasa kwa Yosefu na kupita kwa Maria. Wanaelekana, wanaoneshana sana kama wanatoka mu familia ya Yuda.
cyane cyane muri ligne ya Daudi.
Sana sana mulinye ya Daudi.
Yesu Kristo amaze kuza ku isi, yashikiye muri iryo shengero
Yesu Kristo alipokuja duniani alifikia mwa hiyo kanisa
Imana yari yahaye Abraham.
Mungu alikuwa amepatia Abraham.
Iryo shengero nyene Musa yaje gukomeza.
Hiyo hiyo kanisa Musa alikuja kutia nguvu.
Iryo shengero Imana yashizeho umuherezi mukuru witwa Aaron.
Hiyo kanisa ya Mungu ametia mtu wa mwisho anaitwa Aaron.
Yesu asengera muri iyo nzira nyene, ku buryo na Mariya yamutwara muri iryo shengero.
Yesu akaombea mwa hiyo njia hiyo hiyo, kwa sababu na Maria alikuwa anaombewa mwa hiyo kanisa.
N'igihe yari afite imyaka 12 yagiye muri iryo shengero.
Hata wakati alikuwa na miaka 12 alienda mwa hiyo kanisa.
N'igihe cyo gupfa kwiwe rero ari isano n'iryo shengero.
Na wakati sasa wa kufa kwake kuna mahusiano na hiyo kanisa.
Matayo 26.
Mathayo 26.
Mwe muraza gusoma igice cyose, ariko je nsoma imirongo mike cyane.
Utasoma sura yote, lakini mimi nitasoma mstari mdogo.
Ninaheza kuvuga isano n'abakristo,
Nikimaliza kusema uhusiano na Wakristo, tafika nasema uhusiano na wapagani, nifika nasema sasa che tunaweza tukafanya.
nca mvuga isano n'abapagani, nce mvuga icyo twokora. Yesu Kristo abahezagire.
Yesu Kristo awabariki.
Nari mvuze ngo Yesu Kristo abahezagire.
Nilikuwa nasema Yesu Kristo awabariki.
26, reka nsome umurongo wa mbere. Yesu arangije ayo majambo yose,
Yesu alipomaliza hayo maneno yote, akaambia wanafunzi wake eti,
abwira abigishwa biwe ati: murazi yuko iminsi ibiri niyashira
mnajua sasa siku mbili zikiisha itakuwa ni Pasaka.
hazoba ari Pasika. Bibiliya ivuga Pasika gusa, Noeli niyo narabona ahantu bayandika.
Biblia inasema Pasaka. Noeli ndo sijaona penye wanaiandika.
Kandi umwana w'umuntu azotangwa ahambwe.
Tena binadamu atatolewa alafu azikwe.
Yesu abaganiriza, ababwira nti: murazi yuko iminsi ibiri niyashira
Yesu akawaongelesha, anawaambia eti, mnajua sasa siku mbili zikiisha itakuwa ni Pasaka.
hazoba hariyo Pasika. Munyumvirize neza rero.
Mnisikilize vizuri sasa.
Yesu avuze iminsi ibiri niyashira hazoba ari Pasika.
Yesu anasema siku mbili zikiisha itakuwa ni Pasaka.
Nibaza ko Yesu yabivuze kuwa gatanu mu gitondo,
Nadhani kama Yesu alisema siku ya 5 asubuhi, alafu afika na kufa siku ya 5 jioni, alafu afufuke siku ya inga asubuhi.
ahava apfa kuwa gatanu ku mugoroba, ahava azuka kuwa Mungu mu gitondo. Okay, ni bande bakunda ubumenyi cyane?
Wala ni wenye wanapenda ujuzi.
Murakoze cyane.
Asanteni sana.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Murongo wa gatatu: maze abaherezi bakuru n'abakuru b'ubwo bwoko bakorana mu rugo rw'umuherezi mukuru yitwa Kayifa, baja inama yo gusuka Yesu ngo bamufate bamwice. Ariko bati: Ntitumufate mu minsi mikuru, hoye kuvyuka umugumuko mu bantu. Aha hatwereka yuko igihe ca Yesu cyo gupfa
Hapa wanatuonyesha wakati wa Yesu wa kufa
cyari gifatanye n'iminsi mikuru.
ulikuwa unakamatana na sikukuu.
Hari harenganye imyaka nk'ibihumbi bingahe
Palikuwa panapita kama miaka elfu na elfu.
Imana yabwiye Moise ku bijyanye n'uko bazogira iminsi mikuru.
Mungu aliambia Musa kuhusu na gisi watafanya masikukuu.
Inyuma y'imyaka ibihumbi bingahe Abayuda babandanya bagira ya minsi mikuru,
Nyumba ya miaka elfu Wayuda waliendelesha kufanya zile sikukuu,
ariko bari bamaze kwinjira mu migenzo kuruta ukuri kw'ijambo ry'Imana.
lakini walikuwa washaingia mazoea zaidi ya ukweli wa neno la Mungu.
Ndafise ubwoba muri ino generation yuko bataba batewe n'imwe mu y'igifarisayo,
Niko na uoga mwa hii generation, kwa kuwa watu wanakuwa ishapiganishwa na pepo ya kifarisayo.
aho bemera ivy'Imana yavuze bagapingana n'Imana ubwayo.
Pale penye wanakubali vile Mungu alisemaga, alafu wanapigana na Mungu pekee.
Aba bari mu mugambi wo kwica iyo Mana,
Hao wako muonoza ya kuua huyo Mungu, lakini sasa wanaabudu Pasaka ya huyo Mungu.
ariko kandi bahimbaza Pasika y'iyo Mana. Oh. Aho uratahura abantu bariko baraselebra Pasika ariko ari abansi ba Yesu,
Unakutana watu wako wana celebrate Pasaka, kumbe ni maadui wa Yesu.
bahagurukanira hagati muri bo.
Wanashimamiana kati yao.
Uyu atangiye gukorera Imana, uyu akamuponda.
Huyu akianza kutumikia Mungu anamponda.
Uyu ariko aravuga Imana, uwundi akavuga ngo uyu siwe.
Huyu kama yuko anasema Mungu, mwingine anasema sio yeye.
Ariko Abayuda babandanya bahimbaza Pasika,
Lakini Wayuda wanaendelesha wanaabudu Pasaka, lakini wanapingana na Mungu mwenye Pasaka.
ariko bapingana n'Imana nyene Pasika. Iyo mpwemu mbi ndayimenaguye mu izina rya Yesu Kristo yapfuye akazuka.
Hiyo pepo mbaya naivunja vunja kwa jina la Yesu Kristo.